Mi siwezi taka huyu mtu akili yake ina dance dance, yaani hayuko sure na kitu yenye anataka. Juu hana akili, anauza shamba, pesa ya shamba nayo ni ya kuringa naye.
Utatoka nje basi.
Yeah, nitatoka nje nitawaona tu.
Sawa sawa. Lakini naye si umetuzungusha sana. Tunakaa hivyo.
Anye kujeni.
Amenifunja roho kidogo.
Amekuvunja roho azin kiaje?
Azini ya ila appearance na vile alikuwa kwa simu. Kiongozi, sikutarajia mrembo kama huyu atokee. Nilikuwa natarajia maua maua hivi.
Sasa hata mi simtaki kwanza sana.
Si ati anitaki.
Juu yeye wacha kwende huko na pesa zake za shamba. Hata mi nimeenda, mi simtaki.
Wenda.
Wewe kwenda huko.
Wenda.
Kiasi tu. Sara, si ukuja kidogo?
Mi sitaki mtu anauza shamba.
Eh?
Sasa
Ona Sara. Sasa
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
so guys, Kevo. Director, watu wameona Kevo. Leo tumeamua kuenda kutafuta Sara bana. So Voke, umesema aje bana? Ni aje?
Niko fiti sana.
Uko fiti? How is Nairobi?
Niko sawa.
Iko fine. So guys, tumekuja hizi maeneo. Foka amenitoa huko akasema lazima tutafute. Unajua tumesimama tuko kwa barabara direct, ama gari kikuja inaweza pita, si ndio? Niko hapa na Foka Bungoma. Sara alikuwa ametupea direction tufika hapa tumtafute. Ndio namtafuta tafuta, hata sijui ako na wapi. Ndio alikuwa amesema ama nimekata tena. Tumekuja so guys, leo Foka Bungoma amenikujia akaniambia niaje, niliuza shamba juu ya Sara na ni lazima tutafute Sara kama tunaweza mpata. Juu ile time tulimwambia kama akasema ako busy. Sasa nilipigia Sara akatuambia tukuje hizo maeria zake tuone kama tunaweza mpata. So Foka naye ni nani? Kijana ako na pesa mingi akaweka full tank. Akasema niaje Sentava, nibebe tuende. Bodyguard ako wapi?
Ah, bodyguard hayuko saa hii, ako na emergency pia.
Bodyguard wako amepata emergency?
Eh, aliitwa, ako pande ingine saa hii.
Ako pande ingine. Ama ulishindwa kumlipa?
Ah, ako sawa.
So bodyguard ni ile amepata emergency kidogo.
Yeah, ako sawa.
Bodyguard mgani huyu anapata emergency bwana? Eh? Mlikuwa naye kutoka jana?
Eh, nimeshinda naye tangu niingie Nairobi.
Umeshinda naye kutoka niingie Nairobi.
Yeah.
Sasa amepata emergency.
Eh, alipata emergency hata tangu jana hajakuwa.
Hajakuwa kutoka jana. Acha tutafute Sara tuone. Ingia kwa mawe. Director, tutakusumbua leo. Huyu kwana ametupa wapi simu? Kwani ametupa simu nini? Hello.
Hello.
Hey, ni aje?
Poa.
Guy, sasa kwani simu umetupa wapi?
Yeah. Simu yangu inasumbua.
Simu inasumbua.
Yeah.
Uko wapi?
Mmekuja na barabara gani?
Tuko Baraka Estate hapa, kuna Kabaraka Estate.
Oh, kuja tu sio mbali, kuna kasaloni fulani hapo mbele yenu.
Kuna salon.
Yeah. Sasa mkifika hapo kwa hiyo salon nitawaona tu.
Hoi, sasa huyu.
Sio mbali.
Tukifika hapo sasa, haya tunakuja na gari ya bluu.
Yeah.
Tunakuja na gari ya bluu.
Sawa, nyi kujeni tu, mkifika hapo juu sio mbali pale mmesema hapo.
So tukuje direct tu, hakuna kupiga kona yoyote.
Hakuna kona, mnyoroshe tu, ni hapo tu kwa hiyo salon ndio niko hapo karibu.
Direct tu. Sasa si
Yeah, kuna
utatoka nje basi.
Yeah, nitatoka nje nitawaona tu.
Sawa sawa. Lakini naye si umetuzungusha sana bana.
Hapana, shughuli ndio inakuanga mingi.
Sawa sawa, tunakaa hivyo.
Anye kujeni.
Ah, I think ni hapa hapa ndiye ametuambia, si ndio?
Naongoja.
Direct hapo tuko sawa.
Sawa.
Ah, shika hii simu yako. Hey, na Kevo na aliamua hii mkoba yake achiliangi bwana. Eh? Wacha hebu tumpigie tumwambie tumefika hapa. Acha nimwambie tumefika hapa.
Ha, Kevo, historia yako si imetuzungusha bana. Sasa umetulia na mkoba hapa direct. Director, sasa bodyguard anakuambia kuna emergency. Huyo ni bodyguard aina gani? Hello. Hello. Hey, sasa huyu Sarah naye tena. Ni namba 70.
Yeah.
Hey, Sarah, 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 historia yenyu ya Sarah nayo si imetuzungusha.
Hello.
Uko Tumefika hii gate, tumetuambia si utoke nje.
Umefika wapi?
Kuja kuja hivyo, tuko hapa teketeke bwana. Unajua pia na tuko kwa barabara tumesimama. Tuone penye tunaweza park gari. Kevo, Foka. Huyu dem bwana, historia yako si imetuzungusha sana.
Aki si sana.
Sasa ndio huyo anakuja. Wewe uliniambia tung'ang'ane tukuje tumtafute juu alikataa kukuja. Sasa hii tumefika hapa, sasa acha tuone venye kutakuwa, si ndio?
Sawa.
Sasa umesema bodyguard ako wapi?
Bodyguard alipata emergency jana.
Amepata emergency. Guys, huyo ni bodyguard aina gani anapata emergency?
So walikuwa na ilifaa leo nitumie mwingine.
Oh, ilikuwa inafaa kutumia bodyguard mwingine. Ama juu comment section walimtusi akaamua kuenda hivyo.
Si hivyo. Lakini vile niliona by the way alikuwa na emergency. Usiku mzima amepigiwa simu mingi kutoka huko ushago kwao.
Okay, sasa itabidi tutoke nje director. Tutasongesha kidogo tutoke nje bana. Kidogo. Huyu dem mwenyewe sijui amefika wapi. Sasa Foka wa Bungoma ndo huyo amefika maeria. Tulikuwa tumeambia huyu dem akuje na hapa, si ndio? Ako karibu kufika. Sasa uko ready kumeet?
Niko sawa. Niko ready.
Uko ready? Sasa hiyo hofi.
Niko sawa.
Bodyguard aliogopa comment section akaamua kutoroka.
Sasa hapo siwezi elewa. Lakini alikuwa na emergency.
Alikuwa na emergency. Okay, wacha tumungoje ngoje tuone rada ni gani. Guys, tuko hapa mazee tunangoja Sarah. Tumeamua kuja hizi malocation. Sasa kwa hivyo tutakutana hapa kwa barabara ama tuende tutafute place tulie ama tu hapa tumalize story leo.
Si lazima tukae chini tuongeleshane tuelewane.
Tutafute place ya kukaa. Sasa huku tutatafuta wapi bana? We tutasimamisha tu gari hapa tumalize hiyo mambo hapa teketeke, si ndio? Iko sawa? Hata mimi nimeanza. Hello, ama nianze tena introduction. Tumekuwa na watu wetu wa power. So guys, as you can see, niko hapa na kijana Foka wa Bungoma, kijana ametoka Bungoma. Amenizungusha bana, finally tumefika hizi maeneo za kina Sarah. Tunaongoja ngoja Sarah ametuambia anakuja. Tumefika area tu. Well, let's hope akuje bwana, isikuwe kama last time. Last time alituambia anakuja, tukaenda huko juu, jamaa alitafuta location mzuri to meet but dem akatulet down. So leo tumeamua tukuje huku na tumtafute ama ni aje?
Iko sawa.
Wewe umesema uko karibu kurudi Bungoma.
Niko bado nakaa kidogo.
Unatulia tulia kwanza. Ehe, so tuongoje ongoje. So guys, tumeamua kuja kungoja Sarah kidogo afike fike area tuone rada ni gani ama ni aje?
Fiti sana.
Ehe. Director, tuko sawa? Na sasa huyu sijui ameenda na wapi, ange nini teketeke bana. Tumungoje ngoje tuone rada ni gani. Tuko tu busy kiasi. Si unaona tuko nini? Tuko busy bro. Haya. Pamoja. Inaitwa Sentava. Sentava. Sawa sawa. So guys, tunangoja ngoja tuone rada ni gani, si ndio?
Sasa tutulie tusikie.
Sasa bro, uko ready?
Niko ready sana.
Uko ready? Haya. Acha tuone, usiniangushe bana, si ndio?
Itategemea unajua.
Umesema bodyguard amepata emergency. Kwani ni bodyguard aina gani huyo? Ni bodyguard aina gani? Haya. Hey, how are you?
I'm fine.
You good?
Yeah.
Mambo?
Poa.
Uko fine?
Yeah.
Finally ni aje?
Poa.
Lakini Sarah unajua kuange mtu mzuri.
Kwa nini?
Hiyo mbona ile siku ulituzungusha iko by the way? Ulituzungusha hiyo hivyo hiyo time.
Unajua kulitokea ka emergency ma.
Sema tu ukweli tu Sarah. Ilikuwa emergency ama ni wewe ulikuwa uko tu na mambo yako?
Ni ukweli. Yeah.
Ilikuwa emergency.
Yeah.
Sasa bro, ni aje?
Fiti sana.
Sarah, umeona huyu kijana kwa mtandao?
Yeah, nimemuona.
Umeona ana trend, si ndio? Kijana ametoka mbali bwana. Bro, ni huyu ama si huyu?
Unajua sasa?
Sijui kama ni yeye, unajua online inachanganya. Sijui kama ni Sarah ama ni nani.
Wewe unakuanga umechanganyikiwa. Hujui kama ni Sarah aje sasa?
Sikuchanganyikiwa, unajua life ako tofauti.
Ako tofauti na venye ulikuwa umemwona.
Eh, venye nilikuwa nimemwona live.
So ni aje?
Poa.
Finally tumerudi. Imagine ile siku tulikuwa tumeet na wewe. Tukakaa huko tukakungoja, umetuambia wewe ndio umetoka huko kwa barabara unakuja, tukakungoja ukaenda missing. Tukaamua leo kijana akaniambia ni aje, before pesa isha anataka kurudi Bungoma. Before arudi Bungoma lazima accomplish mission imemleta. Nimchukue niweke full tank tukuje tukutafute. Ndio maana nimekupigia simu nikakwambia ukuje tumeet hapa tuone rada ni gani ama ni aje?
Mi ndio huyu sasa.
Eh?
Mi nimekuja.
Wewe ndio huyu umefika sasa umejaajaa. Sasa niko hapa na ndugu yangu. Ndugu yangu alitravel, sijui umemaliza wiki ngapi Nairobi?
Unajua nimekaa sana. Sasa hii tuseme ni ya pili.
Hii ni wiki ya pili. Jamaa amekaa Nairobi wiki ya pili, alikuja juu yako. Uliona kwa mtandao aliuza shamba hadi ile siku nilikuja huku kwenye actually director tulikuwa hapa. Songa songa kidogo hapa, director anasema hapo tuko sawa. Director tulikuwa hapa, si ndio? Tulikuwa hapa hiyo time tulikuwa na wewe na tukasema leo venye nimeamua nikakupigia simu tukuje tuone rada ni gani, si ndio?
Yeah.
Sasa mbona leo unakaa umenyeshewa? Uko sawa?
Niko sawa.
Ama una feel unsafe juu bodyguard hayuko?
Unajua hajakuwa sana. Alitokea juzi, hajakuwa karibu karibu na mimi.
Bro, uko sawa? Juu director hebu zoom, uko sawa?
Niko sawa.
Juu design Kevo wako hajachangamka venye anachangamkanga. Ama kuna mambo behind the camera na usemi?
Niko sawa.
Juu unajua umetulia sana, ukiwa na bodyguard unakuanga umechangamka.
Niko fiti.
Uko fiti. Eh? Anahofia. Sasa bro, ulini text ukaniambia, kwanza ulinipigia simu tukaongea na wewe, ukakuja Nairobi tukakupick, tukakuja tukaongoja Sarah kutokea, ndio huyu tumeshampata sasa. Nataka sasa Sarah kwa hapa. Eh? Nataka umuongeleshe sasa ile maneno ilikuwa inakusumbua yote, umwambie mashida zako zote, tumalize story leo. Ama niaje guys, eh? Tumalize story yote, at least nimeleta Sarah na Kevo pamoja. Uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa. Sarah, kijana ndo huyu amefika. After hiyo the holiday, hiyo time ukatunini, na nataka ukuwe honest. Kama uko comfortable utuambie, na kama uko comfortable pia utuambie. Uko sawa kuongea na Kevo?
Yeah.
Aya, songa hapa sasa. Na leo mbona tungetafuta place ingine mzuri tukae, lakini ama director, aha, ama tumalize hii kitu hapa teketeke juu history ya Sarah na Kevo tulikuwa tunataka at least wakutane tuone rada ni gani. Ama Kevo tutafute place ama mnaweza ongea hapa tuone rada ni gani tumalize story.
Wacha tumalizie tu hapa juu vile hata Sarah ameonekana live. Unaona hata amenifunja roho kidogo.
Amekuvunja roho as in kiaje?
As in ya ila appearance na vile alikuwa kwa simu. Sijui alikuwa ameenda photoshoot ama nini. Sasa saa hii naona tofauti, kinyume na matarajio.
Kevo anaenda aje Sarah? Huyu kijana aliuza shamba juu yako. Akaamua kukuja Nairobi juu yako. Uko na jambo?
Wewe unasema vile nilionekana kwa photo sio vile umeniona live.
Nimekuona ni vitu mbili tofauti.
Kwani tangu ukae uingie tuseme haujawahi jua Snapchat?
Hata hiyo maneno mimi sielewi, lakini zile photo niko nazo na zenye naona saa hii live ni vitu mbili tofauti. So unajua ananiuliza maswali mengi na kitu yenye niko hapa saa hii hata already nimepoeka kitambo. So kiongozi, sikutarajia mrembo kama huyu atokee. Nilikuwa natarajia kitu, nilikuwa natarajia maua maua hivi.
Guys, eh? Unajua mnanipeleka syllabus bio. Aya, wewe unasema mna Snapchat. Ulitumia Snapchat?
Yeah.
Eh?
Si ndio?
Ulitumia Snapchat?
Lakini kuna zenye ziko natural, zile zenye sijatumia filter.
Shida hapa ni gani? Kivyako sasa, Kevo ako aje?
Kevo ako sawa. Lakini naona akili yake ni kama anaona pesa hata aoni mapenzi, yani hayuko ready kupenda juu anaona pesa zenye ako nazo. Yeah.
So ako sawa lakini ile anaona ile pesa ako nayo.
Yeah.
So unasema aje sasa?
Mi siwezi taka huyu mtu akili yake ina dance dance. Yaani hayuko sure na kitu yenye anataka. Yaani ajui kitu ni nini anataka. Yeah.
Unasema akili ya Kevo ina dance dance.
Yeah. Juu anafikiri ni kama anafikiria tu pesa. Yeah, sio ati alikuwa amenipenda.
Ni kama hata sijui ya kusema.
Voka, uko na jambo? Uliza hata mrembo swali bwana.
Ah, niko
Unania hii muda yote tumekaa Nairobi alafu kuja hapo niambie mambo na filter.
Unajua ni nini? Sikutarajia mtu kama huyu atokee. Nilikuwa nimetarajia kitu maua maua hivi, kitu inapendeza. Kwani umemtoa wapi pia bana?
Sasa nikuulize.
Kwani zile foto zenye ulikuwa umetutumia mtandao ni tofauti na hizi zenye ziko live?
Yaani nikuulize haya, uliona photo ama uliwatch video?
Hata video zote niliangalia, lakini si huyu basi, ni kama kuna mwingine. Sasa unaona nimeboeka kitambo sana juu sikutarajia mambo kama haya. Kumbe ama kuna Sarah mwingine si huyu.
Guys, eh? Hii nayo sasa nimeshindwa niendeleza aje. Sasa haya, hebu niambie Kevo, kivyako Sarah kwa aje? Kulingana, unajua ulimuona ukafanya mambo umefanya. Sasa ukishasema hivyo unataka aje sasa?
Unaona vile umeniuliza vizuri Sarah, physically hajanifurahisha, roho yangu hata imeruka, haiko hapo. Sikujua kama naweza patana na mtu kama huyu. Kumbe imekuwa kinyume na matarajio.
Mimi naona hii kitu. Kevo, ama venye Sarah alikataa kukuja ile siku mebo, ndio maana unataka kutoa machungu hapa.
Si hata kukuja angekuja hiyo siku bado. Kama ni hivi bado ingeleta shida kidogo.
Sasa Sarah, jana jamaa aliuza shamba juu yako na amerudi saa hii ndio huyu anaruka. Unaona aje kivyako? Unaona aje, tuendelee kuongea na yeye mkubaliane ama wewe pia umeruka? Juu sasa unajua guys, naona hapa ni kama ama jamaa ameamua kuja kurukana hapa.
We, mi sitaki mtu hayuko sure. Ye kama hataki hata mi simtaki na mi simtaki kwanza. Juu hana akili, anauza shamba. Pesa ya shamba nayo ni ya kuringa naye. Hiyo imeisha hata. Hata nikidhani saa hii imeisha. Si ati amenikataa, ni pesa imeisha.
Kevo, pesa ndio imeisha.
Huyu wachana huyu bana. Huyu vile naona akili yake haifanyi vizuri. Sasa kitu yenye iko
Nimuulize, tulieni kwanza guys, eh? I hope mnafuatilia. Nimuulize Kevo, umenitoa huko kwote, umekaa Nairobi hiyo time yote, mkuja hapa mwanze kuongeleshana vibaya.
Iko sawa. Hakuna mtu mwenye amekasirika na mwingine, lakini sasa kitu yenye iko tunaongelea kitu yenye iko real ama kitu yenye unaona. Sasa kitu nimeona haijanifurahisha sana.
So ni ile hujabambika na Sarah na hiyo time yote umekaa huku.
Kukaa haina shida sana, lakini sasa unajua heri utafute kitu quality ukitembea nayo pia nawe mtaani ama ukipeleka nyumbani pia na hao watu wanasema afadhali.
Haya Sarah. Guys, naona hata mpaka umefanya mpaka hata mrembo ameboeka bana. Hiyo time yote tumetoka huku kuja kumtafuta. Unaona Sarah ameboeka.
Ako sawa, acha aendelee kuboeka, lakini mimi sijapendezwa na yeye sana.
Sasa Kevo, umeuza shamba. Ushaanza kutumia, umetumia pesa mpaka umekuwa na bodyguard, bodyguard wako amekuacha anakuambia ako na emergency, lakini naona ni hiyo naye ni ukora, hakuna emergency hapo. Sasa utafanya aje na unakataa mrembo?
Mimi niko fiti sana bana. Eh.
Uko fine. Haya, kivyako sasa tumaliza aje hii story? Juu pole kwanza, tumekuja area yako na sikuwa natarajia Kevo tena atakuwa hivyo. Sasa tufanye aje?
Ye kama hataki sasa, hata mi simtaki kwanza sana.
Si ati anitaki.
Juu Ye wacha kwende huko na pesa zake za shamba. Hata mi nimeenda, mi simtaki.
Wewe
Kwenda huko.
Kiasi tu. Sarah, si ukuja kidogo?
Sitaki mtu anauza shamba.
Eh? Ona Sarah. Sasa we na wewe nikuulize. Sasa tufanye aje?
Hii maneno sasa umeokota nani huyu unaniletea bana? Mi
Kevo anaongea vibaya bana. Kevo anasema nimeokota nani nakuletea. Si wewe ulichagua Sarah hiyo time yote tumekaa Nairobi. Wewe unakuanga serious na life wewe.
Mimi niko
Unajua hata guys, hata mimi nakasirika bwana. Hizi ni kazi gani unanifanyisha sasa?
Azi wewe utalipwa bana. Wewe mbona uko na waziwazi bana?
Sasa hata kama ni kulipwa bwana, wacha tuelimishane by the way. Bro, uliuza shamba Bungoma. Sasa umekuja Nairobi umetumia tumia shamba nini, pesa ya shamba umetumia mpaka bodyguard, bodyguard wewe amekuacha, ndio huyu umekuja umekataa Sarah. Ukirudi Bungoma utakaa wapi?
Bodyguard si ati ameniacha. Bodyguard alikuwa na emergency. Na ile emergency alikuwa nayo ilibidi na mimi tuelewane na yeye. Hata nikamsponsor kidogo pia akaenda kuchapa shughuli zake. Juu nilimwambia niko tu Nairobi bado. Hadi asubuhi tumeongea na yeye akasema niko sawa. Amefika home, anamalizia shughuli. Sasa jioni hii Anaweza onekana.
Sasa bodyguard ako na emergency. Na sasa badala ya kulinda anapata emergency na shida ikipatikana sahi.
Kuna shida inaweza nipatikana sahi, niko fiti. Nimejaribu kuelewa elewa mtaa kidogo.
Sasa story ya Sarah tufanya juu umejifanya hapo umemringa.
Sarah kusema ukweli hajanifurahisha.
Sasa bro, hebu niambie, unataka nikusaidie aje? Unataka tumalize story tuone kama inaisha ishe. Nikusaidie aje? Juu mimi nimecheza part yangu. Ulinipigia simu vizuri, nikakwambia kuja Nairobi tukakupick, ukakuja umekaa Nairobi wiki ngapi? Wiki 2. Tumekuletea mpaka nimetoka huko, tumeng'ang'ana tumekuja mpaka area ya Sarah juu alikataa kukuja huko. Umemkataa, tufanye aje sasa?
Hai maneno, kitu nimeona leo itabidi nimeenda nimetulia, at least nimerefresh akili yangu kidogo. Alafu mengi tutaongea.
So unarudi Bungoma?
Niko tu area.
Urudi Bungoma?
Niko tu area, wacha nimalize.
Huyu kijana hii Nairobi itamumaliza. So umesema urudi Bungoma tena?
Niko tu hii mtaa kitu kama one week hivi. Nimalize mambo niko nayo. Alafu tutanyorosha maneno ingine baadaye.
Hey, guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa unaona umefanya mpaka Sarah amekuja ameboeka ameenda. Na mimi sitakangi hivyo kuacha mrembo kama ameenda amekasirika.
Wacha aboeke wa. Sasa kama kitu hujapendezwa uende nayo. Kitu
Na kwa video si ulimuona mpaka ukauza. Kwani ulikuwa unauza shamba kitu hujapendezwa?
Hiyo video ni kama kulikuwa na editing.
So tulitumia AI, tulileta Sarah na AI.
Hey bwana, hata vile anakanyaka saa hii bwana, mimi nimemuogopa bwana.
Guys, wacha tuache bwana, wacha tuachie hapo. Kevo asiendelee kuchoma sana though. Sarah pole mazee, kama unawatch hii video, tutakutafuta tuone venye tunafanya. Jamaa wetu si mimi sikuwa najua jamaa atafika hapa behave na amefika, amebehave, lakini pesa inakusumbua ndugu, tulia, relax na uende nyumbani. Ukikaa Nairobi pesa itaisha, utabaki Nairobi ushinde kwenda nyumbani.
Niko sawa.
Uko sawa. Guys maze, mimi nimeng'ang'ana mpaka hapo, acha tuone kenye itafanyika mbeleni, tuone venye kutaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.